Mimi si nabii, ndugu yangu, mimi sio nabii, ila Mungu amekuwa akizungumza na mimi. Mungu amekuwa akinionyesha vitu vingi vingi vingi, na natamani tu nikapate kuweza kugusa, kama Mungu akiona kwamba leo ikapate kuwa ndio siku ama niseme ndio your very day, ukapata kufanya maamuzi ya kumkiri huyu Yesu, jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikushuhudie kile ambacho kabla sijaokoka Yesu Kristo alinionyesha. Kabla sijaokoka hichi kitu, kabla sijampa Yesu maisha, Bwana akanionyesha. Alinionyesha nini? Alinionyesha kuhusiana na siku ile atakayokuja. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu kunionyesha hichi kitu, lakini nataka nikushuhudie kile ambacho kabla sijaokoka Bwana alichoweza kunionyesha. Ndugu yangu, siku ile ilikuwa ni siku ya kawaida tu, siku ya kawaida kabisa. Yani sikuwa na lili wala sikuwa na lile, sikuwa na chochote. Ilikuwa ni siku ya kawaida kabisa. Usiku ukafika, nikapanda kitanda changu, nikalala. Nilichokiona na hichi hapa. Nilijiona ninatoka kwenye nyumba ya bibi yangu. Natoka nje na waaga ninaondoka. Ndugu yangu, ilikuwa so real. Yani ilikuwa halisi kiasi kwamba huwezi kutofautisha hapa ninaota ama hapa ni yani it was so real. Ilikuwa yani nashindwa kuelezea, ila ilikuwa ni halisi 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 kweli kweli. Nimetoka nje ya mlango, ninawaaga, nataka niondoke. Nilikuwa na kijana wangu wa kazi, nikawa nina gari langu. Sasa kabla sijalifikia gari, kuna kioo, kuna dirisha moja ambalo lina kioo. Sasa nikajiangalia, sikuwa mzee, yani hivi hivi muonekano like unaoonekana ni kijana, yani hivi hivi, sikuwa mzee. Nikafika kwenye kioo, nikajiangalia pale kwenye ile dirisha, nikajiangalia, nikafungua mlango wa gari yangu, pap, nimeingia ndani na kijana wangu wa kazi akaingia ndani. Tukaagana, tunaenda. Naendesha gari langu, nikafika mahala hapo anapaita gengeni. Kuna watu wengi, kuna wanauza mboga mboga pale, watu wengine wengi tu wanakaa wanazungumza, kuna maduka, kuna hiki na kile. Mara ghafla nipo kwenye gari bado, ghafla yani kuna sauti ililia kwenye anga. Yani siwezi nikasema ni parapanda kwa sababu yani kwa kumbukumbu yangu hainiambika na kwamba ilikuwa ni pa, ila najua tu kuna sauti ililia tu angani, ba, kikanisababisha nibidi nifungue mlango wa gari nitoke. Watu madukani, watu majumbani, watu kila mahali, kila mmoja, wote macho ni hivi, wote macho juu hivi, wanashangaa. Yani kila mmoja anashangaa, anazunguka, hofu imekamata. Hivi ni nini? Nilichokiona ni hichi hapa. Juu palikuwa peupe, blue, yani blue, hakuna wingu lolote, lakini ghafla kuna wingu likaja, yani wingu kubwa likaja likaja likajitengeneza kama puto, alafu likafanya puff. Lilipopasuka lile puto pap, Yesu Kristo kasimama pale. Kasimama tu like yuko tu pale pap. Malaika wakaanza yani walitoka malaika wengi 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 wengi, yani wanasema maelfu mara elfu mara elfu mara, yani sijui nielezeje, wengi wakaanza sasa kutoka kwenda huku na kule, yani ilikuwa ni spidi ya hatari, yani wanakimbia, yani wanaenda huku na kule. Biblia inasema wawili watakuwa pamoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Sasa wakati malaika wanatoka sasa, wanaenda kila mahali, wanazunguka kila mahali wale malaika. Kijana wangu wa kazi akawa anapiga kelele, anasema ya, anarudi, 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 anakuja, anashangilia, ana furaha. Yani alikuwa na he was such in a happiness, yani alikuwa na furaha, yani alikuwa na furaha, alikuwa na furaha. Sasa mimi namgeukia, we nani anarudi? Nani anarudi? Akanigeukia, akaniangalia macho kwa macho, akanigeukia, akaniangalia, kaka, Haujui. Akaanza tena kushangilia, ya, anarudi, anarudi. Mimi nikamwambia, wewe nani anarudi? Akanigeukia akaniangalia macho tena, akasema Yesu Kristo. Ndugu zangu, ingawa nilikuwa na gari, sikulikumbuka tena hilo gari. Yaani akili yangu ilifanya, yani ili switch. Nilipoambiwa Yesu Kristo, akili yangu ikafanya pap, ikaswitch. Ndugu zangu, nilisahau kila kitu zaidi kilichokuwa kinazunguka within my mind, katika akili yangu. Sistahili, sistahili. Hicho ndicho kilichokuwa kinazunguka, sistahili. Yesu anarejea, lakini mimi sistahili. Nikaliacha lile gari, nikaanza kukimbia kwa miguu yangu. Mimi bibi yangu ni mtu wa imani. Akili yangu ilichokuwa inaniambia nikimbie nirudi kwa bibi yangu, sijui akaniombee, sijui, yani it was hivyo. Niliacha gari, yani sikumbuki ilikuwa ni Mercedes Benz, yani sikumbuki ni gari gani, lakini la thamani. Niliacha nikakimbia kwa miguu yangu. Ndugu yangu, umekuwa ukihubiriwa sana kuhusiana na habari za Yesu Kristo. Umekuwa ukielekezwa sana kuhusiana na habari za ujio wa Yesu Kristo. Umekuwa ukiambiwa okoka, okoka, ingia katika Yesu, fanya hiki, njoo, jitenge na hiki, jitenge na kile. Lakini ndugu yangu, unachukulia poa. Yani you just take this really really simple. Unachukulia kawaida. Ndugu yangu, siku Yesu akija, hautakumbuka yani mtoto wako utamkimbia. Yani wanasema Dar es Salaam, Tanzania Dar es Salaam, wanasema kuna miaka ya nyuma, sikumbuki ni 2000 na ngapi, kulikuwa na mabomu yalitokea kwenye sehemu ambapo wanahifadhi mabomu katika jeshi la Tanzania. Sasa yale mabomu sijui yali expire, yale mabomu yakaanza kufyatuka, yakaanza kuondoka. Nimezungumza na watu kadhaa ambao walihudhuria, walikuwepo nyakati hizo. Wanasema watu waliacha watoto wakabeba mbwa wanakimbia nao. Watu waliacha milango wazi nyumba zao wakakimbia. Watu waliamua kuacha magari yao wakakimbia kwa miguu. Watu waliacha pikipiki zao wakaanza kukimbia kwa miguu. Nikaanza kuwaza, hiyo ni mabomu tu, itakuwaje Yesu Kristo karudi? Unajiita Mkristo. Naitwa John, Rose, Sabrina, naitwa Alan, ninaitwa Ezekiel, ninaitwa Matayo. Alafu leo hii you take it simple. Unaishi maisha yani unajulikana ni Mkristo kwenda kanisani, lakini huna Mungu ndani yako. You don't have Jesus inside of you. Yani unaishi, ni kushauri. Yesu Kristo anarejea. Ukiachana na ujio wa Yesu, kuna kitu kinaitwa kifo. Unaweza usije ukashuhudia parapanda kupiga, lakini mauti ikakukamata. Kwa mimi nakusihi ndugu yangu, moja, rudi kwa Yesu. Okoka, amua kumpa Yesu Kristo maisha yako leo. Amua kumpa Yesu Kristo maisha yako leo. Amua. Yaani usiingie kwenye kuswipe tu, umesikiliza ukaswipe juu ama sijui ukabadilisha video. Jikague ndugu yangu, jikague ndugu yangu. Mimi nakusihi katika upendo wa Yesu. Leo hii kabla hujaswipe, kabla hujafanya hiki, ingia kwenye toba, ambia Bwana, naomba unisamehe. Leo hii niko tayari kuanza upya. Leo hii ninatamani kuingia katika upendo lako. Leo hii ninatamani nikakae katika upendo wako. Ndugu yangu, katika kumpokea Yesu Kristo kutakusaidia. Yaani hunisaidii mimi, umsaidii mama yako, mke wako, sijui mume wako, watoto wako, huwasaidii wote, zaidi unajisaidia mwenyewe. Mkiri Yesu Kristo. Pili, nenda ukabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Kabatizwe katika jina lake Yesu Kristo. Huo ndio ubatizo wa kibiblia. Tatu, ninakusihi katika upendo wa Mungu.
Kama kuna aina ya dhambi ambayo inakusumbua, ingia kwenye magoti, msihi Bwana. Mwambie Bwana, hiki hapa ndio kinanisumbua, hichi hapa ndicho kinanisumbua, hichi hapa ndicho kinanisumbua. Usijihesabie haki wala usijihesabie kana kwamba kwa sababu Bwana anakuelewa. Nenda kwenye maombi, pray, mwambie Bwana, please help me with this, nisaidie katika hiki. Na mwisho nakusihi, tafuta kanisa linalohubiri Yesu Kristo katika utakatifu, katika roho na katika kweli. Kama unahitaji kupata kanisa, utaweza kunitafuta pia. Kama nina uwezo wa kukuunganisha, nitakuunganisha. Mimi napatikana Morogoro, lakini ninajua makanisa mengineyo yaliyopo Dar es Salaam pia. Kwa kama upo Morogoro, uko Dar es Salaam, ama kuna sehemu nyingine ulipo, tunaweza tukauliziana, kwa sababu tuna watumishi wengi ambao tunafahamiana nao wanaohubiri utakatifu. Utaweza kunitafuta kwa namba hizi 0710679104. Namba yangu ya kunipata ni 0710679104. Ndugu yangu, nakusihi katika upendo wa Yesu Kristo, okoka, pokea Yesu, acha dhambi katika Kristo Yesu. Amen. Mungu akubariki.